Anaitwa nani? Lisa. Na Lisa alikuwa amefundishwa neno la Mungu. And this little Lisa didn't become a mature Christian the day she trusted Jesus as her personal savior. In a Good News Club. We have already shared with you that the Good News Club is one of the ministries in Child Evangelism Fellowship. And in fact, the heart of our ministries is called Good News Club, whereby you bring children together in a Christian home, maybe your home or a neighbor's home, in the neighborhood, where the children of that neighborhood will come once in a week for 1 hour, where you will sing with the children, teach them memory verse, teach them songs, and then a Bible lesson, isn't it? So Lisa attended a Good News Club and received Jesus Christ as her personal savior. But she did not become a mature Christian in a day. She was a rough and tumble little girl who often got into fights with other children. Msichana ambaye alikuwa na hasira za karibu, ambaye mara kwa mara alipigana na wasichana wenzake. Now the day Lisa trusted Jesus Christ as her personal savior, her teacher was careful to explain, and the teacher told her this: listen, the Lord Jesus lives in you, Lisa, now, okay? And the Lord Jesus is going to help you to become a very good girl. You are not going to get into as many fights as you used to, okay? You are the new Lisa. You are there? Lisa. Now, Lisa listened carefully. A couple of days later, Lisa had some good news for her Bible teacher. You want to hear the good news?
Yes.
Do you remember that girl I told you about who always hits me on the back? Sasa anamwambia mwalimu. Mwambia mwalimu, unakumbuka yule msichana ambaye nilikuambia huwa ananipiga mgongo? She did it again today. Alinipiga tena mgongo leo. I was just about ready to turn around and hit her when I remembered that Jesus lives in my heart.
Amen.
Okay? Karibu nimgeukie, nimpige, lakini nikakumbuka nini? Yesu yuko katika maisha yangu. I am the new Lisa. I knew I couldn't hit her. So I had my friend hit her for me. Okay? I had my friend do what? Yaani niliuliza rafiki yangu anipigie yeye. Mimi sikumpiga, lakini nilimwambia rafiki yangu anipigie yeye. Now this story was adapted from the book Don't Forget the Children, yeah? Ambacho kiliandikwa na Alan D. George. Alan George was once the president of this organization called Child Evangelism Fellowship. Now, Lisa's story reminds us that Christian growth doesn't just suddenly happen, okay? It's a process, isn't it? Christian growth is a what? It's a process. It's not an event. It is a process. Lisa has a lot of growing to do, isn't it? Kulingana na vile unavyosikia, anahitaji kukua. Bado ako mbali, si ndio? Kwa sababu ni kweli hakumpiga, hakulipiza, lakini amemuuliza rafiki yake afanye nini?
Amlipizie. Si unaona huyu mtoto ana hatua, bado hajafika, lakini palipo na nia anania, si ndio? A great place to begin helping a child like Lisa grow in the Lord Jesus is through the careful application of Christian Growth Bible Lesson. Mahali pa kuwasaidia watoto waliookoka kukua ni kuwa makini na kufanya matumizi, application, kufanya matumizi katika masomo ambayo ni ya kukua. Na we want to consider the steps involved in preparing and teaching this type of lesson. Tunataka sasa hivi tuanze kujifunza hatua ambazo tunachukua ili kuandaa somo la kumsaidia mtoto aliyeokoka ili apate kufanya nini? Hatua hizo ni zipi? Uko makini kusikiza? Ujue hizo hatua. Teacher Ruth, karibu sana.
Yes. Yeah, ili tuweze kusaidia mtoto apate kukua, kunazo hatua ambazo tunastahili kuzifuata na ndizo tunaenda kuangalia kwa wakati huu. Ili wakati mtoto ameokoka usimwache tu ama usingojee aweze kubadilika yeye mwenyewe. Kuna mambo unastahili kufanya kama mwalimu ili uweze kusaidia yule mtoto apate kukua ama apate kuwa na maisha ambayo inaonyesha kweli alimpokea Kristo. And that's why we are learning this lesson. Can we read together?
Life-changing Bible lesson.
Life-changing growth Bible lesson, Bible lesson preparation and kwa hivyo kuna hatua ambazo tunastahili kuzifuata, na nashukuru Mungu, jana mwalimu wetu David alitufundisha baadhi ya mambo ambayo tunastahili kufanya.
Bible lesson.
Kwa hivyo katika manual yako kuna hiyo lesson ambayo inaitwa Life Changing Growth Bible Lesson. Nataka ufungue mahali pale ili tuweze kutembea pamoja. Umeshafika? Ukifika unasema yes. Haya, hatua ya kwanza ambayo tunaweza kuangalia mahali pale, nataka tusome pamoja, prepare your heart. So jana mwalimu alitufundisha jinsi ya kutayarisha mioyo yetu, na njia moja ya kutayarisha moyo wako ni njia gani? Yeah? Pray for your, unajiombea wewe kwanza, kwa maana usipojiombea haitakuwa rahisi kuweza kuelewa ni nini unahitaji kufanya. Ask God to speak to you through this scripture. Kwa hivyo unaomba kwanza Mungu akaweze kukusaidia kuelewa na neno lile unalolisoma. Jambo lingine unastahili kuombea,
Students.
pray for students and ask God to use you. Ombea wanafunzi wale ambao unawafundisha, ambia Mungu akusaidie kuwafikia. Unajua unaweza fundisha wanafunzi na ukakosa kuwafikia. Ukafundisha tu and by the end of the lesson hakuna kitu amefanya nini. Ukiuliza hakuna hata mmoja anakumbuka. Kwa hivyo it is good to pray for your students that God will enable them to understand what you are teaching them. Na jambo lingine, you need to do what?
On the Holy Spirit.
To depend on the Holy Spirit. Hata saa hii mwalimu ametoka kutufundisha, the teacher that touches lives. Unastahili kutegemea Roho Mtakatifu, kwa maana Roho Mtakatifu ni mwalimu na ndiye anatufunulia yale yote anataka tukaweze kuwafundisha pia na watoto. Kuna step nyingine ambayo tunastahili kufuata ambayo iko katika manual yako. Katika manual yako kuna steps ambazo tunastahili kufuata wakati tunajitayarisha na kufundisha watoto. Jana tulifundishwa tukaambiwa ya kwamba Baada ya kusoma ile passage ambayo unajitayarishia ama unatayarisha kufundisha watoto, kuna maswali ambayo unastahili kujiuliza.
Hizo teachers manual ziko wapi? Enua kwanza tuone juu hiyo teachers manual, kila mtu ako nayo, enue. Si hiyo teachers manual, hizo zingine, hiyo nyingine mlipewa, enue eh.
Ile hii.
Enua juu, ndio hiyo anaongea habari yake. Look at the teachers manual, that is the teachers manual. Enulie kila mtu. Enua vizuri juu.
Kuna wale ambao hawakuwa nayo jana, naamini ya kwamba mtapata before tumalize. So katika hii teachers manual kuna lessons tofauti tofauti.
Great.
Kwa hivyo wakati unajifundisha lesson ile unajifundisha kwenda ama unajiprepare kwenda kufundisha watoto, umepewa pale guideline or what you are supposed to do. Kwa hivyo wakati unajitayarisha hiyo katika kwenda kufundisha watoto, kuna mambo unastahili kuconsider kama mwalimu. Goal yako, unataka hawa watoto wajue nini? What is your desire for these children to do? Unataka wafanye nini? Unataka wafikie katika njia gani? Kwa hivyo mpaka uwe na object ama uwe na magizio yako. By the end of the day, as I teach the children, what do I expect from them? Unatarajia nini kutoka kwao? Na kwa njia hiyo kuna mambo ambayo unakuta ya kwamba kuna vitu ambavyo unastahili wakati unasoma passage ili uweze kufikia matarajio ya hao watoto. Kuna mambo unastahili kujiuliza kwa hiyo passage umesoma. Na jana mwalimu alituambia, can you remember what the teacher told us? When you read the passage, what you should ask yourself? Jambo la kwanza unastahili kuulizaje?
What does it?
What does it say? Kwa hivyo ukisoma passage unajiuliza hii passage inasema nini? Are we together? Inaongea kuhusu nini? Jambo lingine unastahili kuangalia kwa passage tuliambiwa ni nini? Ha? What does it mean? Aha, na jambo lingine characters, aha. Place, aha. Time of the event. Matukio hayo unastahili kuangalia wahusika ni kina nani. Are we together? Tunaangalia wahusika ni kina nani. Tunaangalia ilifanyikia wapi, ilifanyika wakati gani. Na ukijiuliza hayo maswali na ukumbuke ya kwamba unaandika chini. Ujiulizi tu unakaa nako, maana you might forget. You write down. Sawa? So when you read your passage, your Bible, make sure you have a notebook and a pen. Kwa hivyo unaangalia characters ni kina nani, ilifanyikia wapi na ni wakati gani ilifanyika, mambo kama hayo. Kama kwa leo tunaenda kuangalia kitabu cha Daniel chapter 6. Tujue ni mambo gani ambayo iko mahali pale, ni matukio ya aina gani, ni kina nani wahusika, ilikuwa wakati gani, mambo kama hayo. Kwa hivyo haya ni mambo ambayo unastahili kujiangalia wewe mwalimu wakati, ama unastahili kuconsider wewe mwalimu wakati unapojitayarisha kuwafikia watoto. Jambo lingine tunastahili kuangalia ni uweze kutambua the main teachings katika hiyo passage, mafundisho kuu katika hicho kifungu ambacho unasoma. I think is Teacher Patrick wakati alikuwa anafundisha alituambia kuna neno inaitwa word up. Akatuambia word up huwa ni the main teaching of what you are teaching children. So unairudia rudia wakati unafundisha watoto watoke pale wakijua the main teaching ya hiyo siku ni maybe God is faithful or God is love, mambo kama hayo. Kwa hivyo wakati na wewe unajiprepare, tafuta the main teaching ya hiyo passage, kwa maana ndio nataka watoto wakaweze kujua ukweli wa neno la Mungu katika kifungu hicho. Jambo lingine, kuna 4 parts of the Bible lesson ambazo tulifundishwa jana. Can you remember the 4 parts? Unainua mkono, the 4 parts of the introduction, tumpatie kamoja.
Aha, la pili, karibu niseme msichana. Aha. Presentation.
Hiyo ni ya memory verse hiyo.
Hiyo ni ya memory verse, kuna ya Bible lesson, Bible lesson.
Progression of events.
Progression of events kamoja. Aha, jambo lingine tulifundishwa sasa climax. Aha. Good. Na mwisho conclusion. Haya ni mambo ambayo tunastahili kuwa nayo wakati tuna jiprepare. Have a good introduction ambayo ita catch up the attention ya watoto. Pia uweke zile progression of events vizuri in order, kwa maana usipoweka in order itakukoroga. Utakuta ya kwamba ile flow haitakuwa mzuri. Na pia climax nayo iwe iko touching, kwa sababu hapo ndio mwisho wa mambo. Iwe inasisimua watoto kwa sababu unaenda kumaliza. Then huwa haiko ndefu sana, tuliambiwa jana. Then tunaenda kwa conclusion with one sentence, watoto unamaliza. Kwa hivyo after hiyo tunakuja kwa the passage. Wakati tunajiprepare tumeona ya kwamba we ask ourselves what does it say? Tunaona characters, places, time, na una list the progression of events. Sasa nataka tuende katika kitabu cha Daniel chapter 6. Daniel chapter 6. Tufungue Biblia zetu Daniel chapter 6. Nani msomi mzuri atatusomea? Atusomee the passage, then tutaenda verse by verse tukitengeneza progression of events.
Uandike kama vile ilivyowekwa pale juu, kama ile ya jana tu. Hakikisha unatafuta page nzuri, andika Daniel in the dens of lions, alafu progression of events unaweka pande hii, verse pande ile, ili uende sambamba na mwalimu. Kile kinachowekwa pale huo unakiandika, si ni sawa?
Tunachukua new page. A new page ambayo haina kitu ili tutembee pamoja.
Daniel chapter 6.
Daniel chapter 6 tunaanza verse 1.
Nitasoma. Ilimpendeza Dario kuweka juu ya ufalme maliwali 120 wawe juu ya ufalme wote, na juu yao akaweka wakubwa watatu, na Danieli alikuwa mmoja wao, ili maliwali hawa watoe hesabu kwao, mfalme asipate hasara. Basi Danieli huyo alipata sifa kuliko wakubwa na maliwali, kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake. Naye mfalme akaazimu kumweka juu ya ufalme wote. Basi mawaziri na maamiri wakatafuta sana kupata sababu za kumshtaki Danieli kwa habari za mambo ya ufalme, lakini hawakuweza kuona sababu wala kosa, kwa maana alikuwa mwaminifu, wala halikuonekana kosa wala hatia ndani yake. Ndipo wale watu wakasema, hatutapata sababu ya kumshtaki Danieli huyo, tusipoipata katika mambo ya sheria ya Mungu wake. Basi wale mawaziri na maamiri wakakusanyika pamoja mbele ya mfalme, wakamwambia hivi, Mfalme Dario, uishi milele. Mawaziri wote wa ufalme na manaibu na maamiri na madiwani na maliwali wamefanya shauri pamoja ili kuweka amri ya kifalme na kupiga marufuku ya kwamba mtu yeyote atakayeomba dua kwa Mungu awaye yote au kwa mtu awaye yote katika muda wa siku 30, ila kwako, e mfalme, atatupwa katika tundu la simba. Sasa e mfalme, piga marufuku ukatie sahihi maandiko haya yasibadilike, kama ilivyo sheria ya Wamedi na Wajemi isiyoweza kubadilika. Basi mfalme Dario akayatia sahihi maandiko yale na ile marufuku. Hata Danieli alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia nyumbani kwake.
Na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kukabili Yerusalemu. Akapiga magoti mara tatu kila siku, akasali, akashukuru mbele za Mungu wake kama alivyokuwa akifanya tokea hapo. Basi watu hao wakakusanyika pamoja, wakamwona Danieli akiomba dua na kusihi mbele za Mungu wake. Ndipo wakakaribia wakasema mbele ya mfalme katika habari ya ile marufuku ya mfalme, je, hukuitia sahihi ile marufuku ya kwamba kila mtu atakayeomba dua kwa Mungu awaye yote au kwa mtu awaye yote katika muda wa siku 30 ila kwako, ee mfalme, atatupwa katika tundu la simba? Mfalme akajibu akasema, neno hili ni kweli, kama ilivyo sheria ya Wamedi na Wajemi isiyoweza kubadilika. Basi wakajibu wakasema mbele ya mfalme, yule Danieli aliye mmoja wa wana wa wale waliohamishwa wa Yuda hakujali wewe, e mfalme, wala ile marufuku uliyoitia sahihi, bali aomba dua mara tatu kila siku. Basi mfalme aliposikia maneno haya alikasirika sana, akakaza moyo wake ili kumponya Danieli, akajitabisha kumwokoa hata jua likachwa. Ndipo watu wale wakakusanyika pamoja mbele ya mfalme, wakamwambia mfalme, Ee mfalme, ujue ya kuwa ni sheria ya Wamedi na Waajemi lisibadilike neno lolote lililo marufuku, wala amri yoyote iliyowekwa na mfalme. Basi mfalme akatoa amri, nao wakamleta Danieli, wakamtupa katika tundu la simba. Mfalme akanena akamwambia Danieli, Mungu wako unayemtumikia daima, yeye atakuponya. Likaletwa jiwe likawekwa mdomoni mwa lile tundu, naye mfalme akalitia muhuri kwa mihuri yake mwenyewe na kwa muhuri wa wakuu wake, lisibadilike neno lolote katika habari za Danieli. Kisha mfalme akaenda nyumbani kwake, akakesha usiku kucha, akafunga, na vinanda havikuletwa mbele yake, na usingizi wake ukampaa. Asubuhi mfalme akaondoka mapema, akaenda kwa haraka mpaka kwenye lile tundu la simba. Naye alipokaribia lile tundu, akamulilia Danieli kwa sauti ya huzuni. Mfalme akanena akamwambia Danieli, "Ee Danieli, mtumishi wa Mungu aliye hai, je, Mungu wako unayemtumikia daima aweza kukuponya na simba hawa?" Ndipo Danieli akamwambia mfalme, "Ee mfalme, uishi milele. Mungu wangu ametuma malaika wake, naye ameyafumba makano ya simba, nao hawakunidhuru, kwa kuwa mbele zake mimi nalionekana kuwa sina hatia, tena mbele yako, e mfalme, sikukosa neno. Basi mfalme akafurahi sana, akaamuru wamtoe Danieli katika lile tundu. Ndipo Danieli akatolewa katika lile tundu, wala dhara lolote halikuonekana mwilini mwake, kwa sababu alikuwa anamtumaini Mungu wake. Mfalme akaamuru, nao wakawaleta wale watu waliomshtaki Danieli, wakatupwa katika tundu la simba, wao na watoto wao na wake zao. Na wale simba wakawashinda, wakaivunja mifupa yao vipande vipande kabla hawajafika chini ya tundu. Ndipo mfalme Dario akawaandikia watu wa kabila zote na taifa zote na lugha zote waliokaa juu ya uso wa dunia, amani na iongezeke kwenu. Mimi naweka amri ya kwamba katika mamlaka yote ya ufalme wangu watu watetemeke na kuogopa mbele za Mungu wa Danieli, maana yeye ndiye Mungu aliye hai adumuye milele, na ufalme wake ni ufalme usioharibika, na mamlaka yake itadumu hata mwisho. Yeye huponya na kuokoa, hutenda ishara na maajabu mbinguni na duniani. Ndiye aliyemponya Danieli na nguvu za simba. Basi Danieli huyo akafanikiwa katika enzi ya Dario
Na katika enzi ya Koreshi Mwajemi.
Thank you. Tumpatie kofi moja, amesoma vizuri. Okay. Who are the characters here first? Kabla hatujasonga mbele. Danieli, Dario, Yeah. Maliwali,
Simba.
Na hilo tukio ilifanyika wakati gani na wapi? Tupatie kamoja. Sasa nataka tuende nao first by first, tutengeneze our progression of events. Sawa? Ni jambo gani ambayo tunaweza kuona pale la kwanza?
Mfalme Dario akimpatia ile nafasi ya juu kabisa ile.
Wale wanasema wasikii.
Mfalme Dario akimpatia Danieli ile nafasi
Ya juu.
ya juu kabisa katika uongozi.
Umesikia vile amesema? Ha? Unakubaliana na yeye? Aha, sema yako. Hiyo amesema. Nani mwingine anaona tofauti?
Mfalme Dario alimweka Danieli miongoni mwa watu watatu ambao walikuwa viongozi mwa wale watu 120.
No. Na ukitaja unataja umetoka kwa verse gani mpaka gani? Sawa. Aha. Mwingine ako na maoni tofauti?
120.
Ili tuweze kuokoa wakati, verse 1 to verse 3 inasemaje? Kwa hivyo kwa mstari wa kwanza tunaona jambo lililofanyika pale ni mfalme anampatia Daniel mamlaka ya juu. Ehe. Jambo la pili tunaona ni nini? Tukio la pili lilifanyika. Ukishaandika unaniambia ile ya pili imefanyika. Kuna tukio lingine? Aha. Unainua mkono ndio tuonane vizuri.
Tukio lililofuata.
Na huyo amejibu sana. Si tupate mtu ambaye hajasema kitu.
Ya pili.
Aha. Kuna yule pale.
Verse 2 na kugawanywa kwa majukumu.
Ndio, iko hapo hapo.
Iko kwa verse 1 to 3.
Tayari verse 1 to 3 iko hapo hapo. Eh.
Na tunataka tukio la pili.
Tukio linalofuata katika verse 4 ambapo mawaziri na maamiri wanatafuta sababu ya kumshtaki Danieli.
Eh.
Aha.
Hilo ndio tukio linalofuata.
Kuna mwingine ana tofauti? Hiyo iko verse 4. Aha, tukio la tatu tunaona ni gani? Na unaongea mpaka wale wako kule wanasikia, tafadhali.
Wametafuta lakini hawakupata.
Wanatafuta lakini hawakupata. Kunaye mwingine ako na tofauti? Hiyo umetoa wapi? Ulisema unatuambia nafasi pia.
6, 5 na 6.
Tukio la tatu ndio hiyo. In verse 5 to 7.
La nne. By the way, tuliambiwa matukio yanaweza kuwa mangapi? 8 to 20. Sawa? Haya, nani atatupatia la nne? Kwa hiyo passage ambayo tumesoma, tunaweza kuandika tu then baadaye utaandika zote ndio tuokoe wakati, kwa maana tuko mbali sana. Tutawapatia tu hapo muandike ama mpige picha. Nataka mtu ambaye hajasema. Si wewe umesema? Nani hajasema kitu? Aha.
The king is signing the
The king
is signing.
is signing which verse?
Eight.
Verse 8. Kuna mwingine ana jambo tofauti? Anaona tukio tofauti na hiyo. Verse 8 to 9.
Mm.
Tukio lingine,
Danieli anaomba.
Danieli anaomba. Which verse?
Verse
Verse 10. Anaomba wakati gani?
Anaomba asubuhi, mchana na jioni, mara
Wakati sheria
Ha?
tatu kwa siku.
Danieli amejua ya kile kimepitishwa, lakini ameamua kuendelea kufanya nini? Kumwabudu Mungu wake ama kuomba Mungu wake. Hiyo iko verse 10. Aha, tukio lingine, mtu ambaye hajajibu pale tumenyamaza. Can you try? Kwa maana hii ndio naenda kufanya ukitoka hapa. Jaribu tu. Hata kama itakuwa, lakini jaribu. Sawa? It is good to try. Aha.
Wale waliomshtaki wanamchunguza kuangalia kama anafanya vile ambavyo.
Wale waliomshtaki wanachunguza kama anaendelea kuomba Mungu wake. Kunaye mwingine ana jambo, which verse? Kunaye mwingine ako na jambo lingine. Maadui wa Danieli wanaendelea kumwaccuse mbele ya mfalme in verse 11 to 13. Aha, tukio lingine ambayo ilifanyika, mtu hajajaribu. Sitaki wewe umesema sana, nataka wale ambao hawajajaribu. Please try, try.
Danieli alipokuwa katika tundu la simba, mfalme alikosa usingizi.
Which verse? Unatuambia nafasi ile ambayo ina back up your event.
Hapo
Aha, akiangalia na wewe.
Verse 14. Mfalme Dario alikaza moyo kwa kujaribu kumuhifadhi Danieli.
Mfalme anajaribu kumsave Daniel. Kunaye mwingine ako na jambo tofauti na hilo? Hiyo ni 14 to 15. Tunaona mfalme akihuzunika sana na kung'ang'ana kwa sababu ya kutoweza kumsaidia Daniel. Tukio lingine. Hapo nyuma huyo, wewe hapo.
Mfalme anatoa amri ya Danieli kutupwa katika tundu la simba.
Sema kwa sauti, umesikia wewe? Hawa hawajasikia. Unaweza simama ukasema kwa sauti.
Mfalme anatoa amri ya kuwa Danieli atupwe katika tundu la simba.
Mfalme anatoa amri Danieli atupwe katika tundu la simba. Maoni mengine tofauti na hiyo?
Maoni mengine ni kwamba watu wanamkumbusha Dario kuhusu sheria ya Medi na Ajemi itekelezwe.
Watu wanamkumbusha mfalme kuwa hiyo sheria ya Wamedi na Wajemi haibadiliki. So tunaona verse 16 to 17 Danieli akitupwa katika tundu la Anamwamini Mungu wake. Haya, jambo lingine, bado matukio iko kwa wingi.
Verse 18.
Aha.
Mfalme baada ya Danieli kutupwa anakosa usingizi huo usiku.
Mfalme anakosa usingizi huo usiku. Kunaye mwingine ana tofauti.
Ni nyingi sana.
Madam, yule mfalme aliweka sahihi kulazimishwa ama
Si aliambiwa hiyo sheria haibadilishwi ya Wamedi na Wajemi. Kwa hivyo yetu
Hakuwa na namna.
hakuwa na namna nyingine, ilikuwa ni lazima asaini, although yeye hakutaka,
oh, hapo
lakini ilikuwa ni lazima asaini. That's why wakati Danieli alitupwa kwa tundu la simba alisumbuka sana.
hapa hapa 14 anasema
Alafu kabla hajatupa akamwamuru, akamwambia
Mungu wako atafanya nini? Atakusaidia. Aha. Verse 18 to 19 tunaona Danieli anafanya nini?
face the lion, Darius could not
Anakutana na simba lakini hawakuweza kufanya nini? Kumdhuru. Tukio lingine, mfalme anakosa nini? Lakini tunaona Mungu ana protect Daniel from verse 20 to 22.
Lion.
So haya matukio ni mpaka uyangalie vizuri yafuatane, kwa maana vile unayaweka wakati unafundisha ndio inakuwa na flow. Si tuliambiwa jana inakuwa na flow na ukwami mahali, unakuta ya kwamba hata we mwenyewe unafurahia kufundisha mtoto yule.
yeah,
Aha, tukio lingine verse 20 inasemaje? Daniel was
lifted from the den
from the den totally unharmed.
unharmed.
Kwa sababu alimtumaini Mungu wake, alitoka akiwa hajaguzwa mahali. Aha. Baada ya hiyo tukio lingine ni gani ilitukia? Huu ni mtiririko wa mambo yaliyofanyika.
Mahasidi walivuna walichopanda.
Nataka ambaye hajasema kabisa, hajasema kabisa. Wala hamjasema, wewe umesema. Nataka mtu hajasema, aha, huyu hapa, huyu mama hapa hivi.
Yule mfalme akaamuru wale wamshtaki vito.
Mfalme akaamuru wale walimshtaki watupwe katika hiyo deni la simba. Kuna mwingine tundu la simba.
Tundu la simba, kama yule tundu wa Tanzania, Tundu Lissu.
Ehe. So tunaona verse 24. Wale ambao walimwaccuse Daniel nao wamefanya nini? Na wakati walitupwa, what happened? Hata hawakufika chini. Nafikiri wakati wao hao simba ni kama walikaribia wasifike chini. Wakawararua mpaka mifupa yao. Aha. Kwa hivyo hiyo inatufundisha jambo kuwa maadui zetu wanapo tuaccuse hata tusibabaike. Tukio lingine
Kuangaliana.
after hiyo kuna jambo lingine lilifanyika. Baba hapa.
24 na 25, mfalme aweka amri ya Mungu wa Danieli anayeokoa na kuponya aabudiwe na wanadamu wote katika ufalme.
So 25 20 to 27 mfalme anafanya nini? Anatoa amri ya kwamba hakuna Mungu mwingine wa kuabudiwa ila Mungu wa nani? Wa Danieli. Then tunakuja 28 ambayo inatuambia nini?
Wa Danieli alifanya nini?
Alifanikiwa.
Alifanikiwa. Teacher Patrick will come to continue with us, atuambie what next after finding the progression of events.
Je, tunaweza kupata moja ambaye anaweza kutuambia mtiririko tu kama kwa dakika 2, hiyo ya Danieli kama ile ya jana. Atuambie tu vile imekwenda vile tu. Mfalme alitaka kufanya hivi, uiseme tu mtiririko mpaka mwisho ndio muoke aendelee. Mmoja wa kujitoa. Jana tulipata Mercury, leo tunapata nani?
Ati
Tunapata Venus, ati Venus.
Unasema nani? Umesikia Venus? Venus ndiye yupi?
Venus ni
Ah.
tumpate nani wa kujitolea leo? Ama tumtaje mtu?
Taji tayari.
Huyo bwana aliyesoma, twende, inuka uende nayo chap chap. Eleza story tu vile inavyotiririka tu.
Ulisema hakuna. Bwana asifiwe.
Endelea tu.
Hapa katika kitabu cha Danieli 6 kuanzia 1 na kuendelea, napata kwamba kuna mfalme aliyeitwa Dario ambaye imempendeza yeye mwenyewe kuchagua maliwali 120 na maamiri na manaibu wao. Alafu katika hao Danieli pia alikuwa mmoja wao. Katika ufalme wake alifanya hivyo katika ule ufalme ili asipate hasara. Sasa katika wale wafanyikazi wote ambao walichaguliwa na huyu mfalme, Danieli alikuwa mmoja wa wale wafanyakazi waaminifu ambao walifanya kazi kwa mioyo yao yote, na kwa moyo wake, alifanya kazi kwa moyo wake wote na akapendwa sana na mfalme, kiasi ya kwamba wale wenzake wote waliona wivu juu ya Danieli na wakawa wakichoma katika mioyo yao. Sasa walipokuwa wakichomwa, wakapanga juu ya kumshtaki Danieli, kuchunguza kama wangeona makosa makosa ili wampelekee mfalme, ili Danieli apate kuondolewa katika ile kazi yake. Lakini hawakuona. Baada ya kwamba hawakuona katika kazi alizozifanya kwa mfalme, wakapanga njama ya kwamba wakaunda mkutano wa siri ya kwamba wakawa na majadiliano pale jinsi ya kumpata Danieli na kumshtaki kule kwa mfalme. Lakini wakaja na makubaliano ya kwamba hatutaweza kupata makosa kulingana na kazi anayofanya Danieli isipokuwa kwa Mungu anayemwabudu Danieli. Kwa sababu wao walijua kwamba Danieli ni mtu ambaye alimcha Mungu vizuri na hakuna kitu ambacho kingemtenganisha Danieli na Mungu wake. Kwa hivyo wakapatana ya kwamba watunge sheria ambayo ingekataza kila mtu kwa siku 30 ya kwamba yani kila mtu asiabudu Mungu wake yule ambaye amezoea kumwabudu kwa siku 30, ila wamwabudu yule mfalme. Sasa walipopatana kwamba ile ipitishwe kama sheria, wakaenda kwa umoja kwa mfalme na wakamwelezea ya kwamba Mfalme Dario, uishi milele. Manaibu wako na maamiri na mawaziri wamekuja pamoja na wakaamua ya kwamba kwa siku 30 usionekane mtu yeyote ambaye anaabudu Mungu awaye yote wala mtu awaye yote ila tu kwako wewe mfalme. Na kwa sababu mfalme pale, lakini walikuwa ni kwa njia ya kumtega tu ili wapate mfalme akiingiliana wamshtaki Danieli, kwa sababu walijua obvious Danieli lazima ataabudu Mungu yule wa kweli. Sasa mfalme akaona kwa sababu pale ni aabudiwe yeye, akafikiria hapa itakuwa ni heshima sana mimi kuabudiwa kwa siku 30 katika ufalme wangu. Kwa hivyo ikawa rahisi mfalme akaweka saini ya ule mkataba ambao walikuwa wamekubaliana. Hata Danieli alipojua ya kwamba ule mkataba wa kwamba kusiabudiwe Mungu yeyote wala mtu yeyote ila kwa mfalme umetiwa saini, alijua hapa kimeumana. Lakini Danieli hakuogopa, bali aliendelea na kawaida yake ya kumwomba Mungu aliye mbinguni. Kwa hivyo aliondoka pale kazini akaenda katika nyumba yake. Nyumba yake ilikuwa ni juu ya ghorofa, na akafungua madirisha yake kukabidhi Yerusalemu kule alikotolewa. Basi akaomba kama ilivyokuwa kawaida mara tatu kwa siku. Wale mawaziri wenzake na maamiri walikuwa wakifuatilia kwa ukaribu sana ili kuona kama Danieli angeacha kuomba yule Mungu ama angeendelea kuomba. Lakini wakasikia kabisa Danieli akiomba kwa nguvu kupitia kwa dirisha lile ambalo lilikuwa liko wazi.
Kwa hivyo wakawa na uhakika kabisa kwamba Danieli amevunja ile amri ambayo imetiwa sahihi na mfalme. Wakamrudia mfalme na kumwambia ya kwamba mfalme, uishi milele. Si juzi tu tulikuwa hapa kukwambia ya kwamba hakuna mtu awaye yote kwa siku 30 kuabudu Mungu mwingine ila kukuabudu wewe mfalme. Mfalme akasema ndiyo, ni kweli maneno hayo nayajua. Kwa hivyo Danieli yule mtu wa uhamisho ameonekana akimwabudu Mungu wake kama kawaida na hakujali sheria uliyoitia marufuku ya mfalme. Tunaona ya kwamba mfalme pale ndo alijua kwamba hii sheria imetungwa kwa sababu gani. Alielewa, ndiposa akawa na uchungu sana na hasira, kwa sababu alijua hii sheria itamwangamiza Danieli na atamkosa, na pale Danieli alikuwa mtumishi wake mzuri tu. Ndiposa akakasirika, akakosa usingizi usiku ule, akashinda mchana kutwa, hata vinanda havikuletwa katika meza yake, kwa sababu alikuwa ana ghadhabu nyingi, akifikiria jinsi ya kumwokoa Danieli kutokana na kutupwa katika lile tundu la simba, kama adhabu iliyokuwa imewekwa kwa mtu yeyote ambaye hatamwabudu yule mfalme. Lakini alipoendelea kukawia kawia, wale maamiri na mawaziri wakamfuata tena, wakamwambia, je, kuna nini kinaendelea? Kwa sababu huyu jamaa amekosa, lakini tunakuona kwamba umenyamaza sana. Ndiposa mfalme akaamuru Danieli aletwe na apelekwe katika lile tundu la simba na akatupwe. Lakini alivyokuwa akienda pale, naye mfalme pia alienda akashuhudia Danieli akitupwa katika lile tundu la simba, na wakaweka juu ya lile tundu jiwe kubwa, ambapo mfalme ilimbidi aweke muhuri pale katika lile jiwe. Lakini alivyokuwa Danieli ametupwa na watu wanaondoka, yule mfalme akamwambia Danieli, Danieli, Mungu unayemwabudu atakuokoa. Na wakaondoka wote wakarudi makwao. Usiku ule Biblia inasema ya kwamba mfalme hakupata usingizi mpaka kukacha. Ulipokucha, mfalme akarauka moja kwa moja kuelekea kwenye lile tundu la simba. Alipokaribia lile tundu akamwita Danieli, je, Mungu wako ameweza kukuponya na simba hawa? Lakini Danieli, kwa sababu walikuwa hawakumdhuru wale simba wala hawakumgusa, akainua sauti yake na akamjibu mfalme ya kwamba, mfalme uishi milele. Mungu wa mbinguni ametuma malaika wake na akawafumba makanwa simba hawa na hawakunidhuru, kwa sababu mbele zake nimeonekana sina hatia na mbele zako e mfalme. Pale mfalme akajua ya kwamba huyu mtu yuko hai, akakimbia mbio akaita watu kwamba lile jiwe liondolewe na Danieli atolewe pale ndani. Danieli akatolewa na mfalme akafurahia sana kumwona Danieli amepona kutokana na yale mauti ya simba. Alipokuwa ametolewa pale, kwa sababu alijua hii ilikuwa njama tu, akaweka amri ya kwamba wale waliomshtaki Danieli na hili kosa ya kwamba asiabudu Mungu wake waletwe pia watupwe pale, akiazimu ya kwamba pia miungu yao itawaponya. Na hawa basi ilikuwa tight kwa sababu walitupwa wao na bibi zao na watoto wao. Walipotupwa pale, Biblia inasema ya kwamba hata hawakufika chini kwa sababu ya hasira ya simba kuona chakula pale. Danieli alikuwa pale ametupwa na walikuwa na wale simba wana njaa, lakini kwa sababu Mungu amewafunga makanwa, walikuwa na hasira nyingi sana, wakaendelea kumzunguka Danieli pale mpaka Danieli akatolewa. Sasa wale wengine walipotupwa, sasa wale waliomshtaki Danieli kwa hasira zile za kuvumilia kushinda njaa tena chakula iko pale, wakawa wamezidi kukasirika wale simba, wakawararua kabla hawajafika chini wale maamiri na familia zao, wakavunjwa vunjwa mpaka mifupa na mambo yao ikawa imeishia hapo. Baadaye mfalme akaweka amri kwa ufalme wake wote na lugha zote ya kwamba aheshimiwe Mungu wa Danieli, maana ni Mungu anayeweza kuokoa, Mungu anayeweza kuponya, na ni Mungu aliye hai, anasikia maombi ya watu wake. Kwa hivyo sheria ikawekwa ya kwamba kila mahali aabudiwe Mungu wa Danieli.